Bado dakika ngapi?
Saa 5 dakika 59.
Saa 5 dakika 59. Bado dakika 27, sijui 37 dirisha lifungwe.
Hawajamtambulisha X Factor wao sasa.
Watamtambulisha hela wanatoa wapi? Wanatoa wapi? Bro, achana na pesa.
Hela iko benki.
Password imesahaulika, unatoaje? Sisi bosi hajataka kusahau password. Hela iko kwenye mzunguko, inafanya kazi. Wanayanga tunafurahi. Hayo ndio matokeo mazuri tuliyokuwa tunahitaji. Watu tulivyomaliza kutambulisha nani?
Aziz Ki.
Noti Aziz Ki.
Nani?
Umenielewa? Tulivyomtambulisha Selemani Mwalimu, watu wakajua shughuli imeisha. Bosi akasema bado.
Kuna surprise.
Bado.
Baada ya malalamiko ya wana Young Africans pale uwanja wa Uhuru kwamba namba 6 mule kaahidiwa hamkupewa haki yenu, wakasema mtulize komwe.
Sasa hivi leo Yanga tutake nini? Tuliahidiwa bado mchezaji huyu, tumeongezewa hawa,
Mmoja, wawili,
tunataka nini? Tuendelee kudai namba 6 au tufurahie utambulisho uliofanyika? Selemani Mwalimu ametambulishwa, tumewapola majirani zetu tena kwenye kambi yao.
kambi yao. Na engineer amesema kwamba wachezaji wetu sio wabibi kwenye kambi.
Umenielewa? Ngoja nikwambie, never, yani hata ikae miaka 1000 hatumdanganye mtoto aliyetoka kuzaliwa leo. Ukisema Yanga ameibiwa mchezaji, kila mtu atakushangaa, hata huyo mtoto atakushangaa. Umenielewa? Ameibiwaje? Ilikuwaje? Umenielewa? Kila mtu hatakuelewa. Lakini tunavyozungumza leo, Yanga tumefanya umafia wa hali ya juu sana. Mshambuliaji wao namba 1 ndani ya Simba tumewaibia na tumemleta kwetu. Mshambuliaji wao namba 1. Hakuna mshambuliaji mwingine aliyekuwa tegemeo ndani ya Simba zaidi ya nani? Umenielewa? Zaidi ya nani? Ya Selemani Mwalimu. Leo unasemaje hapo? Kolo kajichanganya huyo.
Uchebe, mchezo tazame dakika 90 za mchezo wa Young Africans pamoja na Namungo pale Ruangwa. Young Africans kibuka na ushindi wa bao 3-1. Tuangalie dakika 45 ni kama walianza kubato hivi, lakini baada ya kuja kipindi cha pili Young Africans mlibadilika.
Ya, ulikuwa ni mtego na pia namna ya kumsoma mpinzani. Umenielewa kwamba ni mpinzani wa namna gani? Namna oya. Sherehe zako hizi zinaonekana. Umeelewa? Sasa tunavyokuja swala la kimbinu zaidi, lazima tuangalie namna ya kumkabili mpinzani. Ndio maana tumeruhusu kwanza dakika 45 tuweze kucheka, tucheze. Baada ya kipindi cha pili sasa tulivyoingia tukafanya baadhi ya sabu, tukamtoa Abdul Nasir akaingia Mudathir Yahya, game ikawa high pressing pressure, tukaanza kwa press wale, tukafunga goli la kwanza, hajakaa sawa, goli la pili hajakaa sawa, goli la tatu wamechomoa goli hili.
Goli moja
Kinachoniuma kutoka na clean sheet.
na clean sheet.
Lakini mchezo yote kwa yote mchezo ulikuwa mzuri sana.
Yule mzee tayari ameshaandika bao. Na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepata mabao kwenye msimu huu wa 26 27.
Omba radhi kwanza. Sisi hatuna mzee.
Unamuita mzee. Wewe ukimuita mzee.
Hatuna mzee.
Peter Shashaman, Peter Shalulile.
Omba radhi. Fanya hivi.
Tayari ameshaandika.
Fanya hivi. Oya, mimi niliwaambia Peter Shalulile ni mshambuliaji wa kiwango cha juu sana. Peter Shalulile sio mchezaji wa kawaida, sio mshambuliaji wa kawaida. Peter Shalulile leo hii tunaweza tukachukua washambuliaji 300 kwenye ligi. Umeelewa? Kila timu ikawa na washambuliaji hata 10 10. Umeelewa? Au 20 20. Bado kwa Peter Shasha
Watu sasa hivi.
Boka msimu huu amekuja na msimu wa kutufurahisha wanayanga. Naamini Boka amesikia kelele na kilio cha sisi wanayanga, nini tulikuwa tunahitaji kutoka kwake, na amekuja kujibu mapigo. Kwa sababu, kwa nini nazungumza hivyo? Game ya ngao ya jamii katoa assist. Umenielewa? Kwenye ngao ya jamii katoa, mchezo wa kwanza wa ligi kafunga. Make tayari amejua anavyokuwa kwenye klabu kubwa Nini akifanye? That's why umemwona ameonyesha performance yake na kiwango chake kinatulizisha sisi wana Yanga kwamba Boka sio beki tu, Boka pia ni mshambuliaji.
Allan Okello ametumikia FAR Rabat na ni mchezaji ambaye alikuwa ni kipenzi cha wana Young Africans. Kwanza kitu gani ambacho utakimiss kwa Allan Okello?
Kwa heshima kwanza nimpe saluti.
Hiyo ni sauti ya Allan Okello.
Ni mtu ambaye ameyafanya mema ndani ya klabu ya Yanga. Tutamkumbuka, tutammisi. Tunatakiwa kufanya party ya kumwaga Allan Okello. Naombeni msemaji wa klabu ya Yanga, viongozi wa Yanga, dirisha limefungwa na Allan Okello tumemuuza. Tunaomba kwa kuwa msimu uliopita ameingia nusu msimu, katuwezesha kuwa mabingwa wa NBC Premier League. Tunaomba tufanye party
Kwa ajili ya Allan Okello.
Kwa ajili ya Allan dogo. Vipi?
Okello.
Umenielewa? Kwa ajili ya Allan Okello asijisikie upweke, akienda arudi tena kama Stephane Aziz Ki.
Okello. Kama Aziz Ki.
Umenielewa? Yaani akienda kule Wydad akicheza FAR Rabat, yes sole ameenda FAR Rabat akicheza kule, akimisi kurudi arudi.
Fara. Hapa ni nyumbani.
Tunampokea, yule ni mwanachama wetu.
Na nimesikia kwamba wachezaji wa Young Africans wanakuwaga wanachama, sio kama wachezaji wengine.
Ya, ndio maana mchezaji wa Yanga huwezi kumpata kirahisi rahisi, huwezi kawini saini yake kirahisi rahisi. Mchezaji ukiona amesajiliwa na Yanga akacheza Yanga, ujue huyo mchezaji ni mwanachama wa Yanga. Umenielewa? Kwa hiyo sisi ukiona mchezaji ametoka akaenda sehemu nyingine, yuko kwenye kiwango bora, usitegemee utaipata saini yake.
Ujio wa Azizi amekuja kuboresha eneo gani labda kwa mtazamo wako?
Namba 10. Namba 10. Namba 10 sasa umeona mapokezano ambayo yalikuwepo. Leo amecheza Max Nzengeli namba 10. Ngao ya Jamii alicheza Mudathir Yahya. Leo Max Nzengeli. Kwa nakwambia sasa hivi namba 10 amerudi mwenye nayo. Kuna watu walikimbia kuto kuleta timu kwa sababu ya Stephane Aziz Ki. Sasa mwenye 10 karejea. Umenielewa? Mmemwona Pacome Zouzoua alipopata injury. Umenielewa? Alikuwa amevaa jezi namba 10. Tukaona kwamba tulitaka tuiweke pending, tuistaafishe kwanza kwa kuheshimu kiwango na ubora wa Pacome Zouzoua. Ila ujio wa Stephane Aziz Ki tumeirudisha.
Imerudi tena.
Imerudi.
Nikushukuru sana Uchebe.
Mimi nashukuru. Twende kuisupport Yanga na Yanga ndio bingwa tena. Na wewe mwandishi, nyi wote waandishi wakubwa, muiombee Yanga ichukue ubingwa ili mufurahi kwenye paredi.